Karibu ndugu mtazamaji katika mfululizo wa masomo haya yanayohusiana na afya. Leo tunaendeleza somo letu ambalo tulilianza wiki iliyopita, ambayo ilikuwa inahusu wakina mama au ponyeto kwa kina mama, hali maarufu kama masturbation. Tuliweza kuona kwamba kumbe wanawake nao wanaweza wakamasturbate au wakafanya kitendo hiki cha masturbation, ingawa ufanyaji wake inakuwa tofauti na wakina baba kwa sababu maumbile yao yako tofauti. Tuliona kwamba masturbation ni ile kuamsha hisia au kujisisimua wewe mwenyewe kwa niaba ya kujiridhisha wewe, kujitosheleza wewe kihisia zaidi, bila kuwa contact, bila kuwa karibu na mwanaume. Hili wazungu wanaliita self-induced sex, kimaana kwamba mtu anakuwa mwenyewe. Na kwa upande wa kina baba tunasema hii inaweza ikatokana na mambo ya erotic dreams au wet dreams, yani ndoto nyevu. Ingawa ndoto nyevu kwa kina mama inakuwa ni nadra sana pale ambapo wanapovunja ungo kuliko akina baba. Kwa akina baba inatokea mara nyingi zaidi. Kwa hivyo tuliona kwamba masturbation kwa akina mama inahitaji vifaa fulani fulani au visaidizi ili kitendo hiko kiweze kukamilika kwa wakati na ili aweze kupata raha anayotaka. Sasa leo nataka nikuelekeze njia zipi unaweza ukatumia ili kujiondoa au kuepukana na tatizo hili la kufanya masturbation au kumasturbate. Ufanye nini? Ufanye vitu gani ili uweze kujiepusha? Jambo la kwanza tunasema kwamba ni vizuri ukajua udhaifu wako uko sehemu gani. Jaribu kutambua udhaifu wako uko sehemu gani. Tunasema kwamba shetani mara nyingi anatumia udhaifu wetu kutuangusha. Yaani pale ambapo mimi nakuwa dhaifu katika jambo fulani ndio hapa anaingilia. Kwa hivyo mara nyingi tunasema kwamba mtu ambaye tayari umeshaanza kufanya kitu au umekuwa addicted na hicho kitu, unakifanya mara kwa mara, ubongo ina tabia ya kurekodi, inaweka rekodi hicho kitu, ina rekodi hicho kitu kwamba tayari huyu mtu ukifika muda fulani, masaa fulani, lazima afanye hiki kitu. Kwa hiyo hata bila wewe kujitambua, utashangaa ubongo inakukumbusha kwamba bwana, hapana, muda ndio huu, nenda ukafanye kile kitu, mbona unapitiliza? Kwa hiyo ubongo inaturemind. Sasa ili tuweze kuondoa hilo kitu, inatakiwa tujue udhaifu wetu uko sehemu gani. Mfano, kama wewe ni mtu ambaye unapenda kutumia smartphone usiku, ukishamaliza shughuli zako zote, unaona, usiku, unaona, basi jaribu kuzima simu muda huo. Pengine kitu ambacho kinakushawishi ni simu ulionayo, umeona, kama ni smartphone, unashangaa tu ubongo inakukumbusha ingia kwenye pornography maybe, ingia kwenye pornography, ingia kwenye picha za uchi, uziangalie, uzitazame, yani vile vitu vinakuwa kama aggressive factors, hivyo vichocheo. Basi zima simu muda huo. Tena unaweza ukafanya kitendo cha kiungano ukakizima, alafu ukakiweka pembeni, kwa sababu pengine muda huo hakuna mtu ambaye atakutafuta. Kwa hiyo zima simu, weka pembeni. Lakini udhaifu wako pengine inaweza kuwa ni kubaki mwenyewe. Kama kuna muda fulani unaweza ukawa unabaki mwenyewe ukashawishika kwa namna moja ama nyingine, basi jaribu sasa muda ule ule ikifika, basi jaribu kutoka. Unaweza ukawa unaenda kwa jirani au unaenda kwa rafiki yako au mpigie rafiki yako simu upoteze muda, au ukaweka kipindi ambacho kitakuattach sana, ukaweka simu mbali kidogo, umeona? Kwa hivyo hii itakusaidia. Lakini jambo la pili nitakuwa amue kutoka moyoni kwamba hiki kitu ambacho nakifanya kumbe inaweza ikanipelekea madhara makubwa kwa baadaye na ikanisababishia matatizo makubwa, na pengine mpaka sasa tayari imeshaanza kuniletea matatizo. Basi mimi naamua kutoka moyoni, yani piga ua garagaza, nitakiacha, yani naamua kutoka moyoni, Mungu nisaidie. Na katika hili tunapenda kumshirikisha Mungu zaidi katika jambo hili, kwamba Mungu nisaidie, hiki kitu nataka nikiache, kwa sababu inanivuruga ubongo, inanifanya nikose kumbukumbu, inanifanya nisiweze kukutumikia vizuri, inanifanya niweze kutoweka vitu vizuri katika akili yangu, inanipotezea mwelekeo. Kwa hiyo naomba kuanzia sasa nataka niache hiki kitu. Kumbuka, unapotaka kuacha tabia ambayo ulizoea mwanzo, tafuta tabia ambayo utaireplace au itachukua nafasi ya ile tabia iliyopita, Ili uweze kufanikiwa. Lakini itakuwa ni ngumu zaidi kutaka kubadilika ghafla wakati hujaandaa mazingira mapya au hujatengeneza tabia upya ambayo itakusaidia kuacha ile ya nyuma. Kwa hivyo uweze ukaacha kwa kusema nimeamua tu, lakini tengeneza mazingira ya kuvuta tabia mpya uwe nayo. Umeona? Kwa hivyo unaamua moyoni kwamba mimi nataka niache hiki kitu kwa sababu kumbe ina madhara, basi nimeamua. Yani unakuwa unaongea mwenyewe, unakuwa na morali fulani na hii itakusaidia. Lakini jambo la tatu, inatakiwa usichukulie masiara au mzamzaa, yani chukulia seriously, chukulia kwa nguvu kubwa kwamba nataka niache hiki kitu. Amua kwamba nataka niache hiki kitu kwa sababu ni hatari sana kwa afya yangu, inaweza ikaniaibisha. Kwa hivyo usichukulie kiurahisi, lakini amua na Mungu atakusaidia. Amua. Kumbuka, unapoamua na kujijengea akili, pengine unaweza ukarudia kosa mara moja, mara mbili, ukarudia, lakini usikate tamaa. Endelea, endelea, kwa sababu ubongo itaanza kunasa. Ubongo ikisha nasa tu na ikisha kuremind kwamba bwana unataka kufanya hiki kitu, acha. Yani hapo utakuwa umeperform kwa kiasi kikubwa. Lakini njia nyingine ni kujenga matumaini makubwa sana kuhusiana na mambo yajayo, kuhusiana na future yako, kuhusiana na mambo utakayoendea. Yaani jijengee picha ya kitu ambayo hauna kwa sasa hivi au mazingira ambayo haupo kwa muda huu. Mfano, unaweza ukajijengea picha kwamba mimi najua nitaolewa, mimi najua nitaishi na mwanaume, mimi najua nitaolewa tu, hata kama sasa hivi sina mume, lakini najua nitaolewa, nitakuwa na watoto, pamoja na kwamba umri umeenda, muda umeenda, lakini mbeleni najua nitakuwa mtu ambaye ni mkubwa, nitakuwa kwenye ndoa yangu, nitamiliki ndoa, nitakuwa na watoto. Sasa sitaki nijaribie mapema, nataka nifanye maamuzi kwa sababu hiki kitu kitanivuruga. Yaani lazimisha furaha ya kuwa mtu fulani baada ya muda fulani. Sasa hiki kitu sitaki nikifanye, kitanivuruga, kitanitoa kwenye mudi yangu, inaninyima furaha. Basi mimi nakuwa na furaha kwa sababu Mungu ameniwekea vitu vikubwa mbele yangu. Lazima nitamiliki vitu vikubwa. Itakujengea picha kubwa, itakuletea furaha moyoni na hatimaye unaweza ukashinda kabisa udhaifu wako. Lakini njia nyingine ni pamoja na kutafuta makundi mazuri. Tafuta group au kundi ambalo halikushawishi uingie huko. Pengine mnaweza kuwa ni marafiki, mnapiga zile story ambazo zinahusiana na hayo mambo, mkiwa jinsia moja mnaongelea mambo hayo kwamba pengine hayana madhara yako hivi, unaenjoy, unapata raha fulani. Sasa wewe amua kwamba hilo group kuanzia leo, group la fulani na fulani na fulani sitakuwa katika hilo group kwa sababu wananichochea, wanakuwa kama aggressive kwangu, wananichochea zaidi kufanya hiki kitu. Sasa mimi nawaacha kabisa, yaani sitaki kabisa kukaa nao katika kundi hili, sitaambatana nao. Au kama kuna mtu anakushawishi, sema kabisa mimi sitaambatana na huyu mtu kwa sababu huyu mtu ananipa hizo story ambazo mimi sizitaki. Mimi nimechoka bwana, ngoja nipite huko. Bali unda group ambayo iko tofauti, ambayo ina maono tofauti. Lakini jaribu kuwa active. Jaribu kuwa mtu mwenye kujiamini muda wote. Yaani sema naweza. Yaani hata kama jana ulianguka, ulikitenda, sema naweza, mimi nitafanikiwa katika hili, halinishindi. Ongea wewe mwenyewe chumbani kwako, jisemelee moyoni, kwa furaha, piga vigelegele kule chumbani kwako, jipige kifua kwamba mimi bwana, mimi naweza. Kwa nini nishindwe jambo hili? Mimi hiki kitendo na kiacha. Ukiwa katika mfumo huo, katika masa huo, basi utajikuta wewe unapiga hatua. Usisubiri mtu mwingine akuaminishe kwamba wewe unaweza, kwamba wewe unaweza ukashinda kitu fulani, lakini wewe mwenyewe anza, wewe binafsi kwamba mimi naweza. Kabla ya mtu mwingine moja, na kuwa busy na shughuli zako.
Nyingine ni pamoja.
Jaribu kuwa busy sana. Fanya shughuli mbalimbali. Hapa hata zoezi linaingilia. Jaribu kufanya mazoezi ili uweze kuchoka sana wakati wa usiku, na usiwaze vitu vingine na usifikirie vitu vingine. Pale ambapo ushawishi unapoanza, ukiweza kufanikiwa kulishinda, utafanikiwa pakubwa.
Lakini unaweza ukatafuta mtaalamu au mshauri akushauri, ingawa sio rahisi sana kwa wengi kutoa siri zao moja kwa moja kwa watu wengine, kwa sababu watu wanataka siri zao ziweze kuhifadhiwa. Kama ukimpata mtu ambaye anaweza akakusaidia na kukuhifadhia siri, basi mtafute mtaalamu huyo, hata kama ni dokta au ni nani, akushauri zaidi, awe menta wako na utafanikiwa pakubwa. Kumbuka, hakuna kitu ambacho binadamu hawezi kukiacha. Kumbuka, hakuna tabia ambayo wewe huwezi ukaacha. Tabia unaweza ukakiacha na ukakisahau kabisa katika maisha yako. Ingawa utafiti unaonyesha kwamba wale ambao wanaacha tabia ambazo hawazipendi wanakuwa ni watu wasiokuwa wa kawaida, wanakuwa ni watu walioamua, wanakuwa ni watu wanaodhubutu, wanakuwa ni watu ambao wakisema wamesema, hata waanguke mara ngapi, lakini ipo siku watafanikiwa. Hata wewe unaweza kuwa mmojawapo kama tayari umeshakuwa mraibu, umeshakuwa addicted na hiki kitu, utafanikiwa vizuri kabisa. Kingine ni kwamba unakuta mtu amefanya hiki kitu muda mrefu na unakuta ameshaathirika kisaikolojia, anakuwa anakosa kumbukumbu, anakuwa ni mtu wa wasiwasi, anakuwa ni mtu wa huzuni. Kama umefikia hatua hii, inatakiwa sasa kabla ya kulala hakikisha unaloweka miguu kwenye maji ya uvuguvugu. Umeona? Ndani ya dakika 15 kila siku, ili tuweze kupeleka taarifa vizuri kwenye mishipa ya fahamu. Umeona? Na hii kingine, hakikisha unapata kitu kinachoitwa mwani.
Lakini itakusaidia sana.
Jaribu kivyovyote vile. Mwani kiwe kinywaji chako, kitakusaidia kuweka ubongo wako kukaa vizuri, na pia inaenda kusaidia matatizo ya kumbukumbu kwa mtu ambaye amepunguza kumbukumbu. Jaribu kutafuta kitu inaitwa almond, tafuna angalau 10 kwa siku, itakusaidia sana. Na pia jaribu kutafuta green tea, hiyo chai itakusaidia sana kwa kiasi kikubwa. Jaribu sana kukaa na watu ambao ni waongeaji sana. Jaribu kuambatana na watu ambao ni waongeaji sana, watu wanaopiga stori sana. Lakini pia jaribu kukaa na watu wa saikolojia, na pia jaribu kukaa na wachungaji. Jaribu kujiunga kwenye makundi kama kwaya, makundi ya riadha au makundi ya kufanya mazoezi, unaona. Lakini epukana sana na vyakula baridi, vyakula vya baridi kama umeshaathirika katika eneo hilo, unaona, itakusaidia sana. Jaribu kuoga maji baridi wakati wa jioni, itakusaidia sana kama umeshaathirika kwa namna moja ama nyingine. Jaribu kutafuta maua ya passion. Kuna tunda inaitwa passion kama inavyoonekana. Tafuta maua yake, chuma, uwe unakunywa mara kwa mara. Yaani maua unaweka kama majani yako ya chai. I say itakusaidia sana kama umeshaathirika. Kingine, jaribu sana kutumia uji wa ulezi, chakula cha njiwa. Jaribu sana kutumia huo uji. Unaweza ukachanganya na ngano, ulezi na ngano tu peke yake. Lakini hivi vitu tumia mara kwa mara, inaenda kukusaidia na kukuondolea hofu fulani hivi ambayo.
Kingine
Jaribu sana kutafuta yule mtu ambaye unampenda sana na unamkubali sana, ila sio katika mambo mabaya, hapana, ni katika mambo mazuri. Huyo mtu ukimpata, jaribu kukaa naye, sogea karibu naye, jaribu kuongea naye mara kwa mara.
jaribu kutafuta
Videos ambazo zinahusiana na vichekesho, video vyenye kuchekesha chekesha, uwe unacheka mara kwa mara au unaviangalia mara kwa mara, itakusaidia sana. Nafikiri hizo ni njia ambazo zitakusaidia, lakini kuna njia nyingi sana. Tutaendelea kutoa masomo haya kadri Mungu atakavyotusaidia. Somo litakalofuata nitaongelea umuhimu wa maandalizi kabla ya tendo la ndoa. Umuhimu wa maandalizi kabla ya tendo la ndoa kwa wanandoa tu. Basi usisahau kusubscribe, kushare na kucomment ili watu wengine nao waweze kupata elimu hii. Niite mwalimu na mshauri juu ya lishe Erasto Lazaro kutoka Erastobe Food Products. Asanteni sana na wakati mwingine.